Katika Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma hii leo hukumu dhidi ya wananchi 11 waliokuwa wakituhumiwa mauaji ya askari wawili katika vurugu za askari wenyewe pamoja na wafugaji katika lanchi ambayo ipo wilaya ya Uvinza. Ni tukio la mwaka 2018 mwezi wa 10, hii leo ndio ikitamatishwa na jaji mfawidhi wa mahakama hii kanda ya Kigoma Elvis Mugeta. Shauri hili namba 2 la mwaka 2020 limesomwa kwa takriban dakika 30 kabla ya tamko rasmi la jaji mfawidhi Mahakama Kuu kanda ya Kigoma Elvis Mugeta kutamka kuwa upande wa Jamhuri umeshindwa kuthibitisha bila kuacha shaka kwamba watuhumiwa hawa 11 ndio waliohusika na mauaji ya askari polisi wawili Inspekta Ramadhani Mdimu na Koplo Mohamed Nzengo katika tukio la mapigano baina ya polisi na wafugaji waliodaiwa kuvamia lanchi ya Bulongole Kitaru 47 huko kijiji cha Mpeta wilaya ya Uvinza mnamo Oktoba 2018. Ni takriban siku 700 mikononi mwa polisi wakipanda na kushuka mahakamani. Baadhi yao waliingia na majeraha na maumivu ya risasi mguuni na mbavuni licha ya kuonekana kupona na kupata afya, lakini leo kabla ya tamko lililoacha huru walionekana sura zenye kujiuliza iwapo wangetoka salama au wangekabiliana na vifungo. Shauri hili upande wa utetezi liliongozwa na wakili watatu Sadiki Aliki, Ignatius Kagashe na Eliuta Kiviro ambao wamezungumzia hukumu hiyo, wakati wakili upande wa Jamhuri wakiwakilishwa na Shabani Masanja na Happiness Mayunga wakikataa kuzungumzia hukumu hiyo.
Mashtaka dhidi ya washtakiwa wote hayakuwa yamethibitishwa bila kuacha shaka kama sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeridhika na maamuzi ya mahakama.
Nikisema tuta appeal hapa afu kule tukaona proceedings hazijaenda sawa, nakuwa nimesemea ubinafsi.
Lakini kama wasimamizi wa kesi pengine mmeridhia, ni kuachilia mbali kwamba sasa mnaweza mkakata rufaa au msikate rufaa, lakini mmeridhika na hukumu yenyewe?
Au nikisema hatuta appeal, sasa sasa lile lile tu unazunguka.
Watuhumiwa hawa licha kuachiwa huru hii leo wakiwa na bashasha, lakini walilazimika kuingia kwenye gari la polisi kama ilivyo ada, lakini wakati huu wana furaha kwa kuwa wanajua wanakwenda kutimiza taratibu za kimahakama ili warejelee familia zao kwa maisha mengine hadi hapo iwapo Jamhuri watakata rufaa au la. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.